Yurham Online TV. Pata mawaidha kutoka kwa mashekhe tofauti tofauti na miongozo kwa jamii. Hapa ndipo utakapopata vipindi tofauti tofauti vitakavyoelimisha umma. Yurham Online TV. Usikose kusubscribe katika channel hii na kubonyeza kengele iliyopo mbele yako.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. اللهم اجعلنا من الفائزين المتقين يا رب العالمين. يقول الله سبحانه وتعالى: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. Ndugu Islam, awala tunarudisha shukurani za dhati kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia kukutana tena Ijumaa nyingine. Hii ni fadhila na neema. Ni wajibu wetu kutambua neema hii na kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuzidishie neema hizi na nyinginezo mpaka mwisho wa pumzi zetu. Amin. Tunamtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na ali zake na ashabi alkarami kwa jumla. Ndugu Islam, khutba yetu imetupa wasia muhimu sana, wasia ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wasia wa kwamba sisi kama Waislamu katika maisha yetu yote kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wasiri na kwa jahara. Yani wewe umuogope Mwenyezi Mungu, uwe peke yako, uwe mbele za watu, uwe katika hali yoyote itakavyokuwa, tanguliza kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallam akatuambia, ittaqillaha haithuma kunta, muogope Mwenyezi Mungu popote utakapokuwa na kwa hali yoyote ile ambayo wewe utakuwa. Baada ya wasia mtukufu katika hutuba yetu hii, tumepata aya tukufu ndani ya Surat Israi aya 70. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha tafdhil, namna alivyofadhilisha viumbe katika ulimwengu huu. Amemfadhilisha mwanadamu juu ya viumbe vingine vyote, kisha akamfanya yeye ndiyo khalifa katika ulimwengu huu, na akamfungulia katika ikrami ambazo hazihesabiki. Mazuri yote yamo mikononi mwa wanadamu. Vyote tunavyoviona vimeandaliwa juu ya mwanadamu, atembee mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, na kumiliki vile ambavyo viko ndani yake. Baada ya kuonyesha Allah Subhanahu wa Ta'ala tafdhil kama hii kwa mwanadamu, aya iliyofuatia ambayo ndiyo maksudi yetu, Allah anasema yauma nad'u kulla unasin biimamihim. Siku inayozungumziwa hapa ni siku ya Kiyama, kuwaleta watu, kila watu na kiongozi wao, yani yule aliyokuwa ni kiongozi wao. Kama wewe baba ndani ya nyumba usimamishwe, uulizwe masulia ya ndani ya nyumba yako uliyapeleka vipi, juu ya mke wako, juu ya watoto wako, juu ya mali zako, ulizichuma vipi, zilitoka vipi? Hayo ni masulia ambayo utaulizwa, kama anavyotuambia Mtume sallam, Kullukum ra'i wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi, nyote nyinyi ni wachunga. Baba ni mchunga wa nyumba yake, juu ya mke wake, juu ya watoto wake na alivyovimiliki. Mama naye vile vile yeye ni masuliyat, ataulizwa juu ya malezi ya watoto na namna gani alivyozitekeleza haki za mume wake. Hivyo hivyo mpaka imamu naye ataulizwa juu ya maamuma wake. Wewe umepatiwa nafasi kazini huko unakofanya, wewe ni kiongozi katika kazi ile, umeambiwa simamia jambo fulani, utaulizwa. Mkubwa mwenyewe alikukabidhi amana kama ile, unasimamia watu. Je, ulipeleka vipi ile kazi ya watu ulioachiwa mikononi mwako? Kama ulikuwa katika wale watu wa makatafunua, hapo utaijibu. Mishahara ya watu inayostahili unaipunguza, unakata hapa, kata hapa, kata hapa, mpaka watu walalamika, mpaka kama wataka fanya, kama hutaki acha kazi. Wengi wataka kibarua. Kwa hiyo kila unalolifanya wewe kumbuka, iko siku utasimamishwa na utaulizwa juu ya yale ambayo wewe ulikuwa umeyasimamia. Haya ndiyo yaliyomliza Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alipomwambia sahaba mtukufu Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, akamwambia, ya Abdullah, hebu nisomee Qur'an. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu akamsomea Mtume Qur'ani, akafikia aya inasema, fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala haula'i shahida. Itakuwaje hiyo siku ambayo tutawaleta kila watu na kiongozi wao na ushahidi wao kamili, na tukulete wewe Muhammadi tukuulize juu ya hao wote umma wako. Tume leo hayuko, ashaondoka, lakini bado tunayoyafanya atakwenda kuulizwa yeye. Hayuko leo hii, lakini bado sisi ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bado masulia yako kwa nani? Yako kwake. Alipofikia aya hiyo, Mtume sallam akamwambia hasbak hasbaka ya Abdullah, hapo tosha. Akimwangalia Abdullah bin Mas'ud, akimwangalia Mtume sallam yualia mpaka ndevu zake zimeanza kuloa machozi yake, kwa sababu ya tadabbur ya Qur'an, anazingatia yale maneno. Na hivi ndivyo inavyotakikana Muislamu anaposoma Qur'ani azingatie yale maneno Qur'ani ile maana yake, analeta mazingatio. Akalifikiria kwamba uzito huu ambao mimi nitaulizwa juu ya umma wangu niliokuwa nao, na leo hii mtume hayuko, lakini yote masulia haya bado yako kwake. Lakini mimi kama baba, wewe kama baba, na mwingine dada zetu kama mama, bado hatujaweka mahesabu ya kwamba nitaulizwa mimi siku ya Kiyama. Mtoto wako waliswali, wa kike walijihifadhi, mke wako anaswali, walijihifadhi, walisoma dini yao, wewe haya umeyasahau. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anaizungumzia siku yauma nad'u kulla unasin biimamihim faman utiya kitabahu biyaminihi faulaika yaqra'una kitabahum wala yudhlamuna fatila. Siku hiyo kila mmoja atakabidhiwa kitabu chake, tutampatia kila mmoja kitabu chake. Faman utiya kitabahu biyamini, yule atakayebahatika akapewa kitabu chake kwa mkono wake wa kulia, na tunamuomba Allah tujalie miongoni mwa hao, huyu amefaulu. Hiyo ni ishara kubwa ya kwamba huyu amefaulu, kupewa kitabu chako kwa mkono wako wa kulia. Amali zako zile ulizozifanya zote ziko hapa. Sasa bado kuangalia, kusoma, unafurahi, unawaita watu, naambia angalieni, nimefaulu mimi. Kama vile mwanafunzi ambaye amefaulu anapewa makaratasi yake ama certificate yake, anawakaribisha wenzake, angalieni bwana. Lakini wewe niambie, yule namba wa mwisho yule Pluto ataita wenzake, Ataondoka polepole, wala hamtamuona amepotea na wapi. Sasa kuna wale ambao hawatapewa vitabu vyao kwa mikono yao ya kulia, watapewa mikono yao na mikono ya kushoto, wengine nyuma ya migongo yao. Hizi si ishara nzuri, naonyesha hawa sasa wamefeli, walifeli kwenye mtihani ambao waliletwa hapa duniani, kwa sababu dunia hii ni darul imtihanat, nyumba ya mtihani. Sasa anapopewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto ni kuonyesha huyo amefeli kwenye mtihani ambao alikuwa nao hapa duniani. Huu ni mtihani mkubwa, tumeletwa katika huu ulimwengu, ukaambiwa hapa usivuke, hapa usivuke, wewe kwako ni hapa, riba, mali za mayatima, nini. Sasa hapo ni mtihani huu mkubwa. Sasa wale watakaochunga hii mipaka ya Allah, hawa wamefaulu. Waman yataadda hudud Allah, yule ambaye ataangalia hapa vipi pavukika ama vipi pasawa, akafanya sawa, na pale ambapo hapafai akachunga ile mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyu amefaulu. Ndio hawa watakaopewa vitabu vyao kwa mikono yao ya kulia. Lakini kinyume chake kuna wale ambao watapewa vitabu vyao kwa mikono yao ya kushoto. Aya ya tatu inayofuatia, Allah anasema faman kana au waman kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adhallu sabila. Kuna watu hapa duniani hujifanya wao ni vipofu, na wala si vipofu, lakini wao hujifanya ni vipofu. Haki ndiyo hii ambayo wewe watikana uifuate, lakini wajifanya huioni, wafuata batil. Halali ndiyo hii, yatikana ufuate njia hii ya halali, wajifanya huioni ile halali, wafuata haramu. Sheria ya Mungu ndiyo hii, watikana ufuate, huna haja ya kufuata sheria ile, wafanya yako unayoyataka wewe. Sasa huyo alijifanyisha kipofu. Allah anasema yule ambaye alikuwa kipofu duniani, basi siku ya Kiyama pia atakuwa kipofu na atapotea njia mtu huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelezea katika hadithi qudsi, anasema hakuna mwanadamu yoyote ila Mwenyezi Mungu amemjaalia macho sampuli mbili. Macho haya ambayo tunayaona haya, alafu kuna macho mawili ya ndani ya nyoyo. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anapompenda mja wake, anapompendea kheri mja wake, fataha alaihi ainaini allati fi qalbihi, anamfungulia yale macho ya ndani ya moyo wake, anaiona akhira, anaona hisab, anaiona kaburi kabla hajafika. Yeye kila akiketi fikra zake ziko huko, itakuwaje mimi kuondoka kwangu duniani, sakaratul mauti yangu itakuwaje? Ni macho ya ndani ya moyo yanafanya kazi. Siku ambayo nitawekwa kaburini mwangu, watu wakarudi nyumbani, hii siku itakuwaje kwangu? Macho ya ndani ya moyo yanaona huko. Itakuwaje siku ambayo watu wanapewa vitabu vyao, mimi nitapewa kitabu changu kwa mkono wangu wa kulia? Macho ya ndani ya moyo yanafanya kazi. Lakini ikiwa macho haya hayajafunguliwa, Mwenyezi Mungu hakukujalia kuyafungua macho hayo, wewe utakuwa macho yako ni ya duniani tu. Wewe ni namba moja kwa biashara, namba moja kwa kila mazuri ya duniani. Yaani huyo usimuulize kitu. Profesa wa biashara, profesa wa makompyuta, injinia wa nini, amefunguliwa macho ya duniani peke yake. Lakini Allah muombe akufungulie macho haya ya duniani na macho ya ndani ya moyo. Uwe miongoni mwa wale Mwenyezi Mungu anawazungumzia akisema, wa minhum man yaqul rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Yani dunia Mwenyezi Mungu akupe mazuri na akhira pia akupe mazuri. Kwa hiyo ndugu Waislamu, kama tulivyoelezea hotuba yetu ya kwamba tunazungumzia vitu vitatu ambavyo Muislamu hitajika achunge vitu hivyo vitatu. Kitu cha kwanza ni ulimi wake, al-lisan, na kitu cha pili ni tumbo lake, batnu. Kitu cha tatu ni farju, tupu yake.
Hivi ni vitu ambavyo vinamsukuma leo mwanadamu anafanya mambo ambayo hayamridhishi Mola wake. Ulimi tunaona ni kinyama kidogo sana hiki, lakini usipochunga ndicho kitakachokuingiza motoni hiki. We uone hapa duniani apita jamaa ushaanza uchokozi, nini wewe fala bwana, wewe nini? Ulimi huo. Jamaa wasemaje? Wakugeukia. Akija wapige ulimi. Apige ulimi, unakula kofi. Sasa huyu bwana hata hajazungumza lolote, yeye ndiye anaumia sasa. Kofi. Makofi akizidi, huyu mwingine huku ambaye hata maskini hakufanya lolote anachanja mbuga sasa. Anaona hapa leo balaa. Sasa aliochungia wenzake ni nani? Ulimi. Al-lisan, ulimi. Tumsikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje katika hadithi aliyopokea Abi Hurairah radhiyallahu anhu, amesema qultu ya Rasulullah. Abi Hurairah anasema siku moja mimi nilimuuliza Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ayul muslimina afdal? Maswahaba walikuwa wakipenda kuuliza maswali ili na wao kama ni jambo zuri basi waingie kwenye hilo zuri, kama ni mabaya waepukane nayo. Kwa hiyo anamuuliza Mtume sallam huyu sahaba Abi Huraira, ayul muslimina afdal, muislamu gani ambaye ni bora zaidi kuliko wengine? Qal, Mtume sallam akamjibu Abi Huraira anamwambia, man salima almuslimina, muislamu aliyo bora kuliko waislamu wengine wote ni yule aliyosalimisha ulimi wake na mkono wake kwa waislamu wenzake na hata wasiokuwa waislamu. Yani watu hawadhuriki kupitia ulimi wake, watu hawadhuriki kupitia mkono wake. Sio wewe unakuwa ni mtu mwenye fitna. Ah, fulani bwana, fulani bwana, yule bwana si mtu mzuri bwana, kazini hapo hivi jafanya hivi, mkubwa anaamini maneno yako, mwenzako anafutwa kazi. Kwa hiyo ulimi umeleta nini? Madhara. Pale mwenzako ndo anapata riski, amefutwa kwa sababu ya nini? Fitna zako kwa kutumia ulimi wako. Watu marafiki wawili wanaelewana, wewe umeanza chokochoko, wewe kila mara nakuona na yule yule bwana si mzuri yule, nilikuwa naye juzi ameniambia maneno wallahi. Huyu ashashtuka, alikwambiaje? Yaani hata hayasemeki. Kwa hiyo ana hamu ajue fitna hivyo, mpaka wale wawili wanakuwa wanachukiana, hawazungumzi, hata hawamkuani. Madhara yale yamekuja kwa sababu gani? Ulimi. Kwa hiyo Muislamu aliyo bora ni yule ambaye kwamba anachunga hivyo vitu vyake viwili visilete madhara kwa Waislamu wenzake ama hata wasiokuwa Waislamu. Ayul muslimina afdal, jawabu limetoka man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Kuchunga ndimi zetu na kuchunga mikono yetu isilete madhara kwa wale tunaoishi nao. Mkono usiibe, usipige, usidhulumu. Ulimi, wacha fitna, wacha uongo, wacha kusengenya watu, wacha bughdha. Abi Hurairah radhiallahu anhu vile vile nani anaelezea tena akisema, ar rasulillah sallallahu alayhi wasallama qal, Mtume amesema, man kana yu'min billahi wal yawmil akhir, yule ambaye kweli anamwamini Mwenyezi Mungu na anaamini iko siku ya Kiyama atasimamishwa yeye mbele ya Allah, basi mtu huyu fala yu'dhi jarahu, asimuudhi jirani yake, asimuudhi jirani yake. Na kumuudhi jirani mara nyingi inatokeza kwa hivi vile tulivyovizungumzia. Unamuudhi jirani yako kwa mikono yako, labda hata kuwapiga watoto wake, kuwekea sumu kuku wake, sumu paka wake, asema paka anakula kuku wangu sana. Zungumza na huyo jirani, wewe unaweka sumu kuku, watu wanakufa, wewe umenyamaza, sema watatia adabu mara hii. Nimeongea nao mara nyingi lakini hawasikia. Kuku watu wanakufa. Ulimi, mkono.
Sasa wewe hujamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, hujaamini siku ya mwisho, hungemuudhi huyu jirani. Kisha hadithi ikaendelea, anasema waman kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, aliyomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, basi amfanyie ikramu mgeni wake anapokuja, mkaribishe vizuri, kile kidogo ulichonacho mtangulizie. Sunna ya manabii na sunna ya Uislamu. Mtume Ibrahim wageni walivyoingia kwake alifanya nini? Aligeuka akaenda chukua kibuzi akichinja, kichoma vizuri na mikate amewekea wale wageni. Mpaka leo Mwenyezi Mungu anatukumbusha, hal ataka an hadithi dhaif Ibrahim almukramin, zimekufikia habari za wageni waliompitia nani? Mtume Ibrahim akawafanyia ikramu. Hata kama mambo ni magumu, fanya ikramu, hata kama ni ya maji ya kunywa, juice koroga tu kidogo wapatie wageni wamekuja, sipige mahesabu jamaa waondoki hao bwana, story nyingi, hali zenyewe ndio hizi. Ikramu ni kitu kidogo tu. Mwenyezi Mungu yani huwa anaangalia kitu tu hapo, haangalii wingi wa kile utakachokitoa, anaangalia tu uzuri wako vipi katika nafsi yako. Huna kitu, lakini yale maneno mazuri na umeondoka, umewatilia maji, wamekunywa, wameenda, umekirimu mgeni kwa kadri hali yako ilivyo. Na mwisho Mtume sallam anasema waman kana yu'min billahi wal yawmil akhir, na yule ambaye amemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, falyaqul khairan au liyasmut, kila anapozungumza azungumze mambo mazuri. Hiyo ni nini? Tumekuja kwenye nini? Ulimi. Azungumze mambo mazuri, na kama haya mazuri hana, falyasmut, anyamaze. Mtume sallam katika hadithi nyingine anasema man swamata faqad naja, yule mtu mwenye kunyamaza ameokoka. Wewe hapa pana watu kama watatu wanne, yule wazungumza porojo zake, mimi bwana yule, mwingine hapa hivyo hivyo. Hawa watatu wote ushawajua, lakini kuna mmoja haongei, yuko hivi tu, sikiliza tu, amenyamaza. Wewe pale ukiondoka utakuwa una wasiwasi na yupi? Yule ambaye alikuwa hazungumzi yule, kwa sababu hata kukatokeza kesi pale, wao wote wamewekwa pale, hawa jamaa walikuwa hawa wote hawa, ehe, semeni. Lakini yule aliyekuwa amenyamaza yuko kwenye kesi, yule hayuko kwenye kesi, huyo hakuongea chochote, ameokoka. Lakini nyinyi mliokuwa mwajifanya kidomodomo, nyinyi ndio tutaenda na nyinyi. Nyinyi mnaonekana mnajua hii maneno, mtasemea huko. Yule jamaa aliyonyamaza ameokoka. Kwa hiyo maneno ya Mtume anapoyazungumza yana faida kubwa. Waman kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, kama huna la kuzungumza nyamaza. Na ndio Mtume sallam siku moja amewakataza maswahaba zake, akawaambia iyakum wajulusu fi turuqat, tahadharini sana kuketi kwenye mabarabara, maskani. Maswahaba wakasema ma lana budda ya Rasulullah, hatuna budi sisi bwana, tukaa majumbani angalau jioni jioni tukae pale story nini. Ambia basi kama ni hivyo, fa'atu tariqa haqqahu, hii njia ina haki zake, ipeni haki njia gani? Mtume anaambia wanaopita muwasalimie, na watakaosalimia na nyinyi muitikie, muamrishe mema hapa na mkataze maovu kwa hikma, lakini sijidaishi ukaa pale kila anayepita, hebu kidogo Sheikh, hivi ulivyovaa sivyo bwana hivi eh? Watafuta kupigwa pale, kila anayepita akitoka huyu ankuja mwingine, sister umevaa vipi hivi? Si hivyo Sheikh, tumia na hikma. Wewe unkaa pale ni utakuwa wewe ni kuhesabu watu wote wanaopita wape mawaidha eh? Kwa Mtume anaambia mkikaa pale patieni njia haki yake, salimieni, amrisheni mema, katazeni maovu, ondosheni maudhi. Ukukaa pale kuna madhara mengi ambao leo sisi tumeyavaa. Kila anayepita, sisi watu watatu ama wanne, lazima mmoja wetu ataanza story. Umesikia story ya yule jamaa? Anza huyo. Akipita mwingine, huyo jamaa huyo aliovaa shoti huyo, huyo anza. Sasa paka tukiondoka pale tumebeba mizigo ya madhambi ya kusengenya. Nini? Ulimi. Kumalizia ndugu Islam, kulingamana na wakati, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu Kama tunavyoelezea kwamba masahaba walipenda sana kumuuliza Mtume ili wafaidike. Hadithi ya Muadh bin Jabal anasema, qultu ya Rasulullah, nilimuuliza Mtume, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ikhbirni biamalin yudkhilni aljanna wa yubaidni minan nar, nielezee jambo ambalo mimi nikilifanya litaniweka mbali na moto na litaniingiza peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akipenda sana maswali kama haya kwa maswahaba zake waliokuwa na pupa kutaka kujua mambo ya kheri. Akamjibu Muadh, fa akhbarahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, Mtume akampa habari bi arkani al-Islam. Hadithi ni ndefu, akamwelezea zile nguzo za Uislamu zote, shahada, swala, swaumu, zaka, nini. Na baada ya hapo akamwelezea jumlatu umuru al-ukhra, mambo mengine mazuri mazuri ambayo akiyafanya yatamuingiza peponi na yatamuika mbali na moto wa Jahannam. Thumma qala, mwisho wa hayo yote Mtume sallam akamwambia Muadhi na kutuambia sisi sote, ala ukhbiruka biamalin au bimuluki dhalika kulli, nisikuelezee haya yote tuliyazungumza kwa kile ambacho kinamiliki hayo yote, kama ni swala, kama ni zaka, kuna kitu kina control hivyo vitu vyote. Nisikupe habari ya hilo jambo ewe Muadh? Muadh akasema, bala ya Rasulullah, kwa nini usinipe faida kama hiyo ya Rasulullah? Bala ya Nabii Rasulullah, nipe habari. Mtume anasema fa akhadha bilisanihi, Mtume akashika ulimi wake hivi huku akizungumza na Muadh. Fa akhadha bilisanihi faqal, anamwambia Muadhi, kufa alaika hadha, linda sana hiki kiungo hiki, hiki kinyama kilinde sana, tahadhari nacho sana hiki, huku ameshika ulimi wake. Fakultu, Muadhi anamwambia Mtume sallam, ya Nabii Allah, wa inna lamuakhadhuna bima natakallamu bihi, hivi sisi twachukuliwa kwa yale ambayo twayazungumza kwa midomo yetu, kwa ndimi zetu, ndio yanayochukuliwa kwetu. Mtume sallam akaapa, anamwambia Muadhi, thaqlatka ummak, yani kama kiapo, anamwambia ewe Muadhi, wewe wafikiriaje? Kwani wafikiriaje ewe Muadhi? Anamwambia Muadhi, hakuna ambalo laangaliwa zaidi isipokuwa yale ambayo mwayazungumza kwa ndimi zenu. Wa hal yakubu nnas fi nnari biwujuhihim, kwani mwaona mtaingizwa motoni kwa sababu ya nyuso zenu hizi zimefanya madhambi? Au ala mankhirikum, ama hizi tundu za pua, manakhiruhum, si hivyo, illa haswaidi alsinatikum, hesabu yote iko kwa yale machumo ya ndimi zenu, machumo ya ndimi zenu. Kuswali ni ulimi, kuleta adhkari ni ulimi, kusoma Qur'ani ni ulimi, kuamrisha mema ni ulimi, kukataza maovu ulimi. Yani huu ndio umebeba, si nyuso zenu wala tundu za pua zenu, bal ala haswaidi alsinatihim, juu ya yale ambayo mnayazungumza kupitia ndimi zenu. Kwa hiyo ndugu Islam, ala kulli hal, yote tuliyozungumzia, twahitajika kuchunga sana viungo vyetu hivi, kuchunga viungo, haswa huu ulimi tunaozungumzia. Leo tumezama kwenye ulimi, tumbo na tupu tumeacha huko kando. Mwenyezi Mungu akitujalia tutakuja zungumza, lakini huu ulimi huu ndio kila kitu. Hata wanawake na mama zetu, dada zetu, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ambayo alikuwa ashawaswalisha salatul Eid, akawaendea kina mama kule walikokuwa, akawaambia ya maashara nisa, enyi kongamano la wanawake, tasaddaqna, fanyeni wingi wa kutoa sadaka nyinyi, fanyeni wingi sana wa kutoa sadaka. Kwa sababu gani? Anasema kwa sababu mimi nilipokwenda safari yangu ya Isra na Miraj nimeona wanawake wengi ndio watakuwa motoni, wanawake wengi ndio watakuwa motoni. Amesimama mwanamke mmoja akauliza swali, lima ya Rasulullah, kwa nini Mtume wa Mwenyezi Mungu sisi wanawake ndio tuwe wengi motoni? Mtume akawapatia mambo mawili, anasema la kwanza, hamna shukurani.
Kwa waume zenu. Hamna shukurani kwa waume zenu nyinyi. Hili ndio litakaloingiza motoni sana nyinyi. Baba wa watu, mzee wa watu, ameshughulika, amehangaika miaka yote, umeishi naye miaka 30 au hata 20, 50, amekuachia 200, mara hana, amebambanya, maisha yanakwenda mpaka mmezaa. Inakuja siku moja mwanamke huyu anamwambia mume wake, chocho ni kama umenipotezea time yangu tu, najuta yani, na regret hata kuolewa na mtu kama wewe, poteza time yangu mimi. Huyu anawahi mama kama huyu kumtamkia mume wake. Kwa hiyo kwa sababu ya kukosa shukrani kwenu nyinyi ndio mtakokuwa wengi motoni. 200 200 zangu kila siku 300 ngapi hizo? Piga hesabu ni ngapi? Wewe unakuja kudanganywa na mtu wa kuja kukupatia 3000 anaharibu nyumba yako, na wewe bila kujali unamdharau mume wako, eti umeona yule mwingine. Wenyewe hawajielewi kina mama. Ile siku huyu atafikia mahali akwambie sawa, nenda kwa yule ambaye ni bora zaidi. Yule ndio siku ya kukimbia nawe. Anakukimbia kwa sababu hataki majukumu. Wengi hao wakorofi huwa wanaona tu mke anang'ara pale, anang'arishwa ama binti ya watu, lakini akiachiwa mzigo anakimbia. Kwa hiyo Mtume anawaambia nyinyi mtakuwa motoni kwa sababu ya kukosa shukurani. Alafu lingine litakaloingiza motoni, ulimi. Hamna maneno mazuri, mume wasema na wewe wasema. Hauna time ya kusema mume wangu nisamehe, nimekosea, nisamehe. Wanawake wetu wa leo, mama zetu, mabinti wa leo wanaona kuomba msamaha ni utumwa. Mwisho anakuambia fura na utafura paka upasuke, litatoka huku liende huku, utazungumza mwenyewe. Hapa chuma cha reli hapa. Maneno hayo wanaozungumza kina mama, na ati waswali, yeye ni mwanamke wa Kiislamu. Kwa hiyo ni mengi ya kuzungumza Waislamu, ila kusummarize hii khutba ni kwamba kila mmoja achunge viungo vyake. Kabla hujafanya kitu, piga mahesabu. Aqulu qawli hadha innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Yurham Online TV. Pata mawaidha kutoka kwa mashekhe tofauti tofauti na miongozo kwa jamii. Hapa ndipo utakapopata vipindi tofauti tofauti vitakavyoelimisha umma. Yurham Online TV. Usikose kusubscribe katika channel hii na kubonyeza kengele iliyopo mbele yako.